Kichwa cha somo la leo kinasema chembe ya haradali. Chembe ya haradali. Unaweza kusema mbegu ya haradali. Wiki hii na wiki inayokuja labda na inayofuata wiki ya tatu tutaongelea habari ya hizi mbegu hizi. Kuna ujumbe wa Mungu mkubwa uko katika habari ya mbegu. Kwa hiyo leo tutaanza na mbegu ya haradali. Kwa neema ya Mungu wiki ijayo tutasoma mbegu au chembe ya ngano. Ni lugha ya picha, ni lugha ya taswira. Hem tufungue kwa maandiko tusikie kilichoandikwa alafu tuangalie kinamaanisha gani katika maisha yetu ya kila siku. Mathayo mlango ule wa 13 mstari wa 31 mpaka wa 32. Biblia inasema akawatolea mfano mwingine, maana yake alishatoa mfano mingi kabla. Akawatolea mfano mwingine akisema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali au chembe ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Aliyesema haya maneno ni Kristo. Kwa hiyo sio kitu cha mzaha. Sio kitu cha mizaha wala sio kitu cha mchezo. Na nakuambia mara nyingi Mungu hutumia habari za mimea, mbegu, matunda, miti, milima na nini. Anakuwa hamaanishi vile vitu. Vile vitu havina thamani kubwa katika ufalme. Anakuwa anaongelea maisha yako na maisha yangu ya kiroho katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuna ujumbe anataka, na Biblia inasema ni mfano, akawatolea mfano mwingine. Kwenye Biblia King James anatumia neno a parable. Parable mara nyingi ni kama kitendawili fulani au ni kama aina fulani ya fumbo, ni fumbo. Akawapa fumbo. Sasa jukumu letu ni kulifumbua. Na hapa wakati mwingine alikuwa anatoa mafumbo wakawa hawaelewa na yafumbua mwenyewe. Kwa hiyo tuna jukumu la kujua mafumbo ya Mungu. Sasa tujifunze hii punje ya haradali. Inatufundisha nini? Alikuwa na lengo gani ya kutufundisha? Kwa nini alichukua muda mrefu akaongelea hii habari ya punje ya haradali? Leo tunajifunza somo linalohusu hii punje ya haradali ambayo ni somo la kutufundisha mambo yafuatayo. Mwanzo mdogo wenye impact kubwa. Ni somo linalotufundisha mambo ya ufalme wa mbinguni kwanza. Ni somo linalotufundisha mwisho mkubwa. Kitu kidogo kilichodharauliwa ambacho hatima yake inakuwa kikubwa. Ni somo linalotufundisha kwamba tunapokuwa duniani tukiutumikia ufalme wa mbinguni, tutaonekana tunatumikia vimbegu vidogo vidogo, lakini hatima yake ni kubwa. Ni somo la kutufundisha vitu kutokudharau padogo tulipo maadamu tuko katika mapenzi ya Mungu. Yamkini inaweza kuwa ni kikanisa kidogo. Mimi sikiiti kanisa hili ni kanisa. Yamkini inaweza ikawa ni kusanyiko sio kubwa, watu wanakusanyika katika maelfu, ninyi mnakusanyika katika namba moja mtu mmoja mmoja. Lakini taswira ya fundisho la neno la Mungu ni kwamba ufalme wa mbinguni ni mbegu ndogo sana, lakini hatima yake ni mbegu kubwa sana. Inatufundisha jinsi ya kuingia na kuutumikia ufalme wa mbinguni. Inatufundisha matunda yake kwa sababu tunaona baadaye kuna nyuni. Nyuni ni kama Kiswahili tu cha ndege, vitu kama hivyo. Nafikiri ni Kiswahili hakijazoeleka. Lakini ni ndege wanaoenda kwenye ndani ya ufalme wa mbinguni kuna chakula. Kuna kuhifadhiwa. Kuna makazi. Leo hii dunia inatafuta makazi kwenye sayari. Lakini sisi tunatafuta makazi katika sayari ya mbinguni. So tunaona ndani ya hii punje ya haradali ambayo baadaye ilikuwa ikawa kubwa kuliko mboga zote, inaonekana iliruhusu viumbe vingine vije mle vikaishi. Amina.
Mtu tusome huu mfano, hakuutumia sehemu moja, alihubiri sehemu. Mtu kwenye Luka ameuongelea, lakini ngoja tutafute kwenye Marko. Kutoka kwenye hiki kitabu cha Mathayo kulia kidogo kuna kitabu cha Marko kifupi kidogo, ni injili fupi kidogo. Mstari yangu iko 16 tu. Lakini ule mlango wa Marko 4. Marko 4 mtu angalia, kuna namna fulani kafafanua zaidi. Soma kitabu cha Marko mlango wa 30 na 32 anasema hivi. Akasema tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo imeipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Hapo kaongeza neno uvuli. Uvuli ni nini? Ni usalama. Of course kuna uvuli wa mauti. So hatuongelee uvuli wa namna hiyo. Ni uvuli ni kutuhifadhi dhidi ya kuunguzwa, kuchomwa. Ni kutuhifadhi pia dhidi ya jehanamu ya moto. Kivulini, sehemu ya baridi, sehemu nzuri. Tena tuko Dar es Salaam yenye joto. Kwa hiyo tunafundishwa na mfano huu wa punje ya haradali kwa habari ya ufalme wa mbinguni tunaotumikia. Ambao kwa sababu amesema ni mfano wa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni una nafasi yake hapa duniani. Kwa maana kwamba wakati ufalme upo kwenye mbingu za Mungu, lakini kazi yake, milango yake ya mbinguni iko hapa duniani kuweza kuingia. Sehemu nyingine anasema katika Mathayo 18 anasema hakika nawaambieni mtu asiyeongoka na kuwa kama mtoto mchanga kama yule hawezi akauingia kamwe ule ufalme.
Amen.
Sio watu wenye kuhoji hoji mambo ya Mungu asio kwani Mungu alipokuwa anaumba dunia yeye mwenyewe alikuwa wapi? Mimi kuna watu wengine unakuta huko hapo unakuta wananitumia maswali. Unaona kabisa kwamba haya maswali sio ya uelewa, ni kama kujaribu kumchallenge Mungu. Ni vizuri sana kuwa na maswali mengi. Hata wanafunzi wake Yesu walikuwa wanamuuliza maswali mara kwa mara. Mwalimu, tuambie hiki kikoje? Lakini kuna maswali mengine aliulizwa akawa hayajibu. Au akiwajibu anawapa majibu ambayo yanawafanana fanana, sio ya upendo. Wewe ni vizuri wakati mwingine tuwe na maswali yanayomhusu ufalme wa mbinguni, lakini yenye kujenga. Hivi wewe kuulize swali. Hujawahi kuulizwa mtu na mtu maswali ukaona haya ni maswali ya kunijaribu au ya kunidharau? Anauliza ndio sio? Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuuliza maswali ukasikia ni maswali ya kuchokoza mada, ya kuleta uelewa, ya kuleta ushirikiano, ya kupenda. Hebu tuchukulie mimi mifano, napenda kutoa mifano. Labda ni kijana wa kike na wa kiume. Wanajaribu kuchumbiana. Hem niambie. Unao wapenzi wengine wangapi? Yaani ndani ya huo moyo unauliza hilo swali. Kuna yani kumejawa uovu. Hawatakaa waongee, nisikilize vizuri, natoa mfano tu, utangulizi. Hawatakaa waongee tutakuwa tunaabudu wapi? Hawatakaa waongee malezi ya watoto yatakuwaje kama Mungu atawabarikia wale watoto. Hawatakaa waongee vitu vya maana ni hivi ulishakuwa na wapenzi wangapi? Mimi ni wangapi? Maneno kama hayo. Wewe ngambie, huo mwanzo ni mbaya. Hawataishia pazuri. Niambie kwanza umenipendea nini? Ah, hilo swali halipo. Ni maswali ya msingi hayo. Umenipendea nini? Maneno kama nimetoa tu mfano. Nataka kuona. Kwa hiyo ndio katika ile hoja. Ni katika punje ya haradali. Taswira ya udogo, Lakini ambao hatimaye Mungu tunayemtumikia, ufalme tunaotumikia, wokovu tunaohubiri, neno la Mungu tunalolihubiri, na mambo yote yanayohusu ufalme wa mbinguni katika maisha yetu katika ulimwengu wa sasa ni vitu vidogo, ni vichembe chembe, ni vipunje vidogo, ni haradali. Havina utukufu, havina heshima, havina nini. Kama vitakuwa na heshima havina Mungu. Kwa sababu hatuoni ufalme wa mbinguni ukiwa unaanza kama limti kubwa. Unaanza kama kitu kilichodharauliwa. Wewe nikwambie kanisa ulilokaa hapa leo hii limekaa kama punje ya haradali.
Amina.
Ni dogo. Halina rangi nzuri sana kiasi hiko. Lakini linahubiri ufalme wa mbinguni. Kwa neema ya Mungu wiki ijayo tutajifunza punje nyingine, punje ya ngano. Ambayo itakuwa inatufundisha habari za kujitoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Punje ya ngano lazima ife ili kusudi izae. Ikibaki vile vile tutaona na tutaangalia katika maisha ya kila siku. Katika maisha ya kila siku. Hem tusome katika kujaribu kulichokoza somo au kuchokoza hii mada. Some katika kitabu cha Daniel. Tuone, tumeona sehemu mbili. Ufalme wa mbinguni unaanza mdogo mdogo, ni mbegu ndogo kuliko vyote kabisa. Haijulikani, hakuna anayeheshimu. Hata ukipita kwa mfano kama chembe ya haradali, chembe ya haradali nilikuwa najaribu kufanya utafiti, ni kama ni ndogo kuliko chembe ya ulezi. Ulezi ni mdogo sana kabisa. Wakati mwingine ukafikiri umeshasagwa, kumbe hujasagwa. Ndivyo ulivyovunwa hivyo hivyo. Kwa hiyo chembe yake ni kama sawa, ni size ya ulezi au chini kidogo ya ulezi. Ni vitu ambavyo vikiwepo hutatambua kama vipo. Nikwambia ufalme wa mbinguni haupigi kelele watu wakajua kwamba kuna ufalme wa mbinguni unaendelea mahali pale. Hapana. Biblia inasema Yesu neno imesema katika Mathayo 12 mstari wa 7 pale. Anasema hata sikika katika mitaa yao wala anasema na utami unaofuka moshi hata uzima. Atakuwa kama hajulikani julikani. Ukisoma katika Isaya tutakuja kufika pale mlango wa 53. Anasema alikuwa ni kama mche mororo, mti mdogo mdogo ambao yani hata kufagia uwezo kwa kutumia kufagilia nyumba. Ni mchanga, ni mdogo lakini tutakuwa. Hebu tuangalie katika context tofauti. Katika kitabu cha Daniel, yani mlango ule wa nitakufungulia pale. Daniel mlango wa pili, kwa sababu Kristo hapa anaweza akachukua nusu ya muda wa ibada kutafuta Daniel. Au nimekosea? Haya basi ngoja nikusomee Daniel. Daniel mlango ule wa pili, some mstari ule wa 34 na 30, 34 na 35 anasema hivi. Nawe nimesema Daniel ngapi? 4. Hapana, twende Daniel. Watu angalie. Okay, Daniel 2. Daniel 2:34 anasema nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe, hapo nilikuwa napatafuta, lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Kwa kuna mamlaka ya dunia, taswira ya Ya sanamu la Nebukadneza kwenye mlango wa pili ilikuwa ni falme na mamlaka za dunia. Basi kwa zina utukufu mkubwa sana. Kaanza ufalme wa Babeli, ufalme wa Wajemi, ufalme wa Yunani na baadaye ufalme wa Warumi na baadaye ufalme wa mpinga Kristo utakuja. Na umeshaanza kuja, miguu yake iko duniani. Anasema vilikuwa na nguvu sana, lile sanamu lilikuwa kubwa lakini kukatokea kajiwe kadogo. Jiwe ni taswira ya Kristo, mwamba. Kakapiga lile sanamu miguu likasambaratika, likakatika, likawa unga unga. Likapeperushwa, likafutika. Halafu lile jiwe likajaa likaujaza ulimwengu. Ni taswira ya ufalme wa Kristo kuitawala dunia. Amina. Kwa Mungu anatumia taswira vitu tofauti tofauti, lakini ngoja tuanzie na hapa kwenye punje. Unaweza kusema sasa mbona kama somo limekaa kimafumbo fumbo? Hata mimi nimeliona limekaa kimafumbo. Sipishani na wewe. Ninachotaka kuambia ni kwamba linatupa ujumbe gani? Ujumbe ni huu. Yamkini maisha yangu na yako ya Ukristo wetu yanaangalia naona kwamba mbona kama sina napoelekea. Mbona ni padogo? Kwani haya mambo ya Mungu yana faida gani? Kwani nisingepambana nikaishi na maisha, nikipambane nipate vyeo, nipate utukufu na mamlaka, nifanye nini? Basi imetosha, maisha ndo haya. Hapana. Kuna ufalme ujao ulio mdogo katikati yetu, ulio mdogo katika habari za wokovu, lakini utakao kuwa mkubwa wakati na majira yake.
Amen.
Nina.
Amen.
Usidanganywe na mambo makubwa, ndio ujumbe mwingine. Usidanganywe mambo makubwa. Yamkini unaenda kufanya harusi ni kijana, usidanganywe na kuona harusi imevuta, anakuambia mimi harusi yangu bwana itumia milioni 50. Isikutanie, isikupe pressure. Mimi harusi yangu bwana tulivyomaliza tu tulikuwa tayari tushakata ticket tuenda Dubai. It's not. Sikudanganya. Mambo ya Mungu ni kama punje zake. Kama ni ndoa, ni familia, ni mji ambao utajengwa juu ya msingi wa Mungu, yamkini utaanza katika mazingira madogo sana.
Amen.
Una tofauti na mtoto anavyozaliwa. Kuna watoto wengine wanazaliwa na kilo 2.5. Dogo kabisa. Yaani kama umenunua nyama hata kwenye mkono haijai.
Amen.
Lakini baadaye unaweza kukuta amekuwa ndiye mkuu wa dunia hii katika vipimo vya dunia. Siongelee mambo ya dunia kama sifa sana. Usitetereshwe na kutumikia ufalme wa dunia ukadhani kwamba ufalme wa mbinguni haupo, ni mdogo, hauonekani. Ni kwa mfano ukimwaga hapa tulipo punje za ulezi. Ngoja tutumie ulezi kama mfano. So, haradali hatuijui. Mimi nijaribu kusoma soma kidogo. Lakini tuchukue ulezi. Unaweza hata ukapita usijue kama kuna ulezi umemwagwa pale. Labda uwe mwingi sana. Yamkini maisha yako, maisha yangu, ibada zako, neno la Mungu unasoma, unaweza kuwa huoni impact. Ulezi hauna impact.
Mm.
Lakini impact yake ipo. Ndicho Kristo alichosema na nadhani tuna jukumu la kumwamini.
Amen.
Anajua, anafahamu, anaweza. Ufalme wa mbinguni ndivyo ulivyo. Ni mdogo mdogo. Utaingia katika kanisa dogo, utasali wakati mwingine. Yamkini hata uchumi wako utakuwa mdogo. Usidhani, usiseme kwamba, usifikiri kwamba ufalme wa mbinguni utakupa masemi trailer kama ya kina Bakhresa ya. Yesu aliwauliza wanafunzi wake sehemu fulani. Sio kama tutafika pale. Kama tutafika sitausoma ule mstari. Kwenye Mathayo, niwaambie Mathayo 11 kuna habari za Yohana Mbatizaji, ndio? Aliwauliza akasema hivi mlipoenda kwa Yohana Mbatizaji mlienda kufanya nini kule? Mlikuwa mmeenda kama kuona upepo majani yanavyotikiswa na upepo. Yaani kama mlienda kuangalia mazingira nini? Mlienda kwenye utalii. Au mlienda mlidhani kwamba mlienda kuangalia mtu aliyevaa vizuri tumuone aliyevaa kwa utukufu. Nasema hivyo vyote na kuhakikisheni hamkuviona. Kwa maana watu wanaovaa mavazi mororo yenye utukufu wako katika majumba ya wafalme na mamlaka za dunia hii. Kama ni mambegu makubwa makubwa utayakuta kwenye madini, dini ya wanadamu na mamlaka za wanadamu. Ufalme wa mbinguni utakuwa mdogo mdogo kama huu unaokuzunguka.
Ndicho anachosema. Ufalme wa mbinguni ni chembe au ni punje au mbegu basi ya haradali. Ni ndogo sana. Yamkini haionekani kwa macho. Yamkini haionekani kwa macho. Katika kutafakari haya nimeona tuyaweke katika vipengele vitatu. Vipengele vitatu vya kujaribu kuyaona hii mbegu ya haradali, ufalme wa mbinguni usioonekana mdogo mdogo. Tuangalie katika uwezo kaka hata katika vitu 10, 7 ngapi, lakini nikaona vitatu labda vitatu tosha. Hebu tuangalie hoja ya kwanza ya ufalme wa mbinguni, chembe haradali au punje ya haradali. Una reflect nini katika maisha ya kawaida ya Kristo? Maisha ya kawaida ya Yesu Kristo mwenyewe. Alikuwa amekuja na ufalme wa mbinguni kwa wanadamu. Anasema nami nawapa ufalme. Maisha yake yalikuwa na kawaida. Ngoja nikwambie, kama maisha ya Kristo yalikuwa maisha ya kawaida, sisi si imetupasa na sisi tuishi maisha ya kawaida kwa kiasi fulani. Sio yale mambegu makubwa makubwa. Na hapa sina maana kwamba tusiende tukatafuta vitu vilivyo vizuri. Wa Kristo hujaribu kutafuta kujifundisha kitu ambacho hakikufundishwa na Mungu. Yule alichosema alisema kwamba hatuhitaji kutafuta maisha mazuri. Ndicho anachofundisha. Basi amua kuelewa hivyo, yatakukuta huko huko. Sicho nilichosema. Lakini lazima kitu ya kwanza tumpe Mungu nafasi ya kwanza, ufalme wa mbinguni wa kwanza ambao msingi wake ni nini? Ni chembe, ni mbegu, ni punje ya haradali, ni punje ndogo ndogo. Msome kutoka katika kitabu cha Yohana. Yohana mlango, Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza. Tusome mstari ule wa 46. Anasema hivi. Yohana tuanze 45 na 46. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari 45 anasema hivi. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yule aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Walikuwa hawajamjua ni kwamba ni Mungu katika mwili, mwana wa Yusufu, kwa sababu alikuwa analelewa na Yusufu. Mstari wa 46 anasema Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Yesu Kristo maisha yake hayakutokea sehemu kubwa. Watu walikuwa wanamdoubt kwamba huyu kwa vyovyote vile sio wa ufalme wa mbinguni kwa sababu anatokea kwenye vijiji vya chini chini. Mpaka Nathanaeli anasema, okay, umetuambia uliyemwona ni Yesu, ndio. Je, kuna kitu cha thamani kinaweza kutokea sehemu kama hiyo? Tupe proof. Naweza kusema, je, mnaweza mkahubiri wokovu na uzima wa milele katika mazingira kama hakuna waimbaji wakubwa, hakuna watu waliovaa vitambaa na kwenda kupeleka vijitu, hakuna utukufu, hakuna dhahabu, hakuna masanamu, hakuna nini. Ni wewe mimi Yesu Kristo alikuwa anahubiri mpaka milimani. Kwa hiyo basi hapakuwa na injili, si ndio? Paulo alienda akahubiri alipokutana na kina Lydia. Mathayo 16. Alipokuwa amefika Filipi. Walihubiri kando ya mto. Lakini injili ilisonga. Kwa hiyo tunaona kwamba maisha ya kawaida Yesu Kristo alipozaliwa ni sehemu watu walikuwa wanapa question. Wanasema okay, kama ni mtoto, kama ni mfalme ni Kristo kweli, kwa nini anazaliwa sehemu kama Galilaya, Nazareti ya Galilaya? Laweza jambo jema kutoka Nazareti? Inawezekanaje? Kwamba ni sehemu ya chini, ni sehemu isiyo na vipimo, ni sehemu isiyo na viwango. Nikwambie unapokuwa katika ibada sehemu labda sio ya utukufu, haina marumaru na nzuri, haina madhahabu na nini, ujue kwamba injili yako inatokea Nazareti. Watu watapadauta kina Nathanaeli, lakini Mungu anapatambua.
Amina.
Luka mlango ule wa 9 mstari wa 57, Biblia inasema, Luka mlango wa 9 anasema mstari ule wa, kwa hiyo Punje ya haradali ni taswira ya udogo duniani na ukubwa mbinguni. Nasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Nasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 9 mstari ule wa 50 na tuanze na 57 anasema, na walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Nakwambia makazi ya Yesu Kristo na wafuasi wake yalikuwa sio mbegu kubwa, ilikuwa ni mbegu ndogo ndogo. Alikuwa hana hata pa kulala. Wewe mwambie Mungu katupa pa kulala. Tunalala. Kwani kuna mtu ambaye amesimama usiku mpaka asubuhi? Usiku kucha? Hapana. Yesu Kristo alikuwa hana pa kulaza kichwa chake. Lakini haikumzuia kuhubiri ufalme wa mbinguni. Biblia inasema hatimaye akainuliwa akakaa kuume kwa Mungu Baba. Maana kwamba ufalme wa mbinguni. By the way, taswira inayosema pia ni kwamba hatimaye hizi mamlaka za dunia zote zitakusanywa upande mmoja, zitatupwa, halafu kutakuja na ufalme wa Yesu Kristo utakaodumu katika dunia hii, na baadaye naye itaondolewa, afu kutakuja mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Mika, kwa hiyo tunaona Nazareti makazi yake, nyumba yake, mji wake aliotokea ni padogo pote. Tuone sehemu nyingine ndogo, mbegu zake ni ndogo ndogo. Nisome kutoka katika kitabu cha Mika, mlango ule wa 5, usichoke tuendelee. Mstari ule wa pili anasema hivi. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Alikuwa anaongelea habari za Yesu Kristo atakapokuja. Atatokea sehemu, anasema Bethlehem alikozaliwa. Hebu kumbuka mazingira kwanza ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa pamoja na ndama. Ilikuwa kwenye holi. Holi ni nini? Sehemu ya wazi, sio ndani. Holi la ndama la wanyama. Lakini tuachane na huko eneo lenyewe, tuje kwenye mji ule. Bethlehem inaelezwa kwamba ni mdogo katikati ya maelfu ya miji mingine. Hakuzaliwa Yerusalemu makao makuu. Hakuzaliwa Yeriko mji wa baharini. Hakuzaliwa miji mikubwa mikubwa ya Bethania na miji mingine mingine hiyo. Alizaliwa Bethlehem, mji ulio mdogo wa milimani. Ilikuwa ni mbegu yake ilipandwa kwenye maeneo madogo. Ilikuwa ni mbegu ya haradali. Wewe mwambie, inawezekana uko unatokea sehemu ndogo, una mji mdogo, na saba ndogo, una baba yangu anaitwa fulani, hakuna hata anayemjua. Kuna mtu mwingine tu akipiga hapo mjini akisema anaitwa fulani, huko tayari ushajulikana. Kuna wewe unaweza kutoka pale unataja ukoo wako watu waje kusikia. Haujui. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Inawezekana ni mbegu ndogo lakini ukisimama vizuri itainuka. Yeah. Inasema katika kitabu cha Isaya, sasa tuko kwenye Mika basi sio mbali na hapo. Nenda kushoto utavuka vitabu kadhaa. Utavuka kwenye Isaya. Isaya mlango ule wa 53 anasema hivi. Isaya 53, tusome mstari wa pili na wa tatu. Tunaangalia udogo ule uharadali wa maisha ya Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alikuwa na uharadali, na sisi tunaweza tukaishi maisha ya uharadali. Na bado yasitudhuru. Inasema katika Isaya mlango wa 53 mstari wa pili anasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Mche ni taswira hiyo hiyo ya mbegu mbegu na mimea inatoka na zile mbegu. Ni mororo, mlaini laini. Na kama mzizi katika nchi kavu. Mzizi katika nchi. Mzizi unataka ukizama katika udongo mzuri wenye unyevunyevu, manake unapata limti kubwa. Lakini mzizi wake ulikuwa katika nchi kavu. Ni sehemu ndogo, sio kuwa na neema nyingi. Sio kuwa na neema nyingi. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na katika na kama mzizi katika nchi kavu, yeye hana umbo wala uzuri. Biblia inasema Yesu Kristo wala hakuwa na umbo zuri la kuvutia sana. Usidanganywe na zile movie unazoona zinaigizwa neno wanatafuta wale manani ma celebrity. Lakini ushuhuda unasema Yesu Kristo, na hata walipokuja kuwakamata akina Petro kwenye mlima wa Getsemani, kama Yesu Kristo angekuwa yuko peculiar sana, yuko tofauti na nini na nini, wangesema yule ndo mwenyewe. Lakini walipokuja walianza kuuliza sema hivi Yesu ni nani miongoni mwenu? Yesu akasema ndo mimi hapa, wakaanguka chini. Kwa hiyo kama angekuwa yuko tofauti na wale wanaume wengine basi, lakini Biblia inasema kwa uthabiti kabisa, maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu, yeye hana umbo wala uzuri. Mungu Yesu Kristo kama angekuwa wa kujipendelea angejipa sura nzuri. Umbo zuri. Anasema na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Mungu Yesu Kristo hakutaka kuwa mzuri ili kusudi tuvutiwe na kimo chake na uzuri wake. Alitaka tuvutiwe na ahadi zake na doctrine na mafundisho yake.
Amina.
Ndio sababu wakati mwingine sitafuti vitu vikubwa tunapohubiri hubiri. Hizi video tunazibeba kama zilivyo. Sehemu nyingine unakuta wanaingiza mle, wanaweka tu maandishi na nini na nakshi nakshi na nini, sisi tunazipeleka kavu kavu hivyo hivyo. Ikusudi mtu asivutiwe na video zilivyokuwa edited, avutiwe na hatuhitaji kuvutiwa. Aelewe ujumbe kwanza.
Amina.
Msogee mbele kidogo. Kwa tunaona maisha ya Yesu Kristo yeye mwenyewe aliyaishi akireflect au akiaksi ule uharadali, ule uchembe mdogo, ile mbegu punje ndogo. Maisha yake yalikuwa sio makubwa kivile. Ninasema katika okay, twende katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili nasema hivi: usikimbilie mambo makubwa. Usikimbilie mbegu kubwa. Katika maisha tu ya kawaida. Usikimbilie mambo. Mtu anaweza kusema mbona kama ili fundisho sijalipenda. Mimi nataka vitu vikubwa vikubwa bwana. Hapana. Hapana.
Mm.
Na mimi wakati mwingine nawafundisha vitu kwa vitendo. Mimi naendesha gari ya miaka 10 na iliyonunuliwa mtoto aliyeko sekondari hajazaliwa. Niweza kufanya mbinu mbinu na ujanja ujanja nikaenda nikasema hapana. Labda kuna vitu vingine vya kutimiza kabla hii. Usikimbizwe na mambo makubwa. So mbegu ya haradali ya ufalme wa Mungu sio kubwa. Ndicho anachosema. Hem, tuende katika Luka mlango au kwenye, kwa sababu tuko kwenye Agano la Kale, hem tuanzie huko huko kwenye Agano la Kale. Hem tuanzie katika kitabu cha Mithali mlango wa 30 mstari wa 8. Mithali 30:8 anasema uniondolee ubatili na uongo, usinipe umasikini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Nikwambie Mkristo mzuri kabisa, hili ni ombi lake kubwa sana. Aliandika hivi ni nani? Selemani. Selemani kama ni maisha makubwa alikuwa shayaonja, akagundua kwamba hayakuwa na faida. Akaishia kumwambia Bwana, kwa sababu ni mlango wa 30 maana yake ni mwishoni mwa ujumbe wake, ambaye Mungu mimi ninachokuomba nitosheke tu. Basi. Nipe kwa kadiri ya saizi yangu. Sio mambo makubwa. Na Paulo anasema mimi hali zote naziweza, hata ya kupungukiwa hainisumbui. Ndio sawa na Isaya anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Filipi 3:10 Filipi 3:10 3:13.
Amina.
4:13 sorry. 4:13. Kwa hiyo tunaona tujifunze kumwomba Mungu. Kuna watu wengine, nisikilize vizuri. Ile eneo ni linasumbua wengi. Watu wengine wanajaribu kuyaishi maisha mara tatu ya uwezo wake. Ndio, sio?
Ndiyo.
Ndio. Wewe ngambie, maisha ya kulazimisha kuwa mkubwa, utaki mbegu punje ya haradali, yanatesa sana.
Amina.
Yanatesa na mwisho wake ni kuanguka chini.
Amina.
Ndio. Tunasema katika kitabu cha Hiyo hiyo tuendelee. Tuko kwenye mlango wa 30, turudi kushoto kidogo, mlango wa 30 wa 28. 28 mstari wa 8 anasema hivi. Yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu awahurumiaye maskini. Naomba nisifafanue, ni mstari unajieleza. Mtu anayetafuta maisha ya kujiongezea ongezea hata kwa ujanja ujanja. Anayetafuta anayeongeza maongeo yake kwa riba na nini? Kwa riba na faida faida. Haya sio maneno ya nani? Sio maneno ya sifa ya Mungu haya. Hapa naweza nikafundisha somo refu sana. Leo hii wanadamu wanajaribu kuishi maisha ya kama ya unyonyaji unyonyaji. Labda amewaajiri watu hawalipi mishahara yao. Anaweza akamtengenezea kisa amfukuze ili kusudi abaki na mshahara wake, ndio sio? Ili kusudi tu afanikishe mambo yake. Hiyo ni asilimia kubwa sana ya watu. Hata wale wazuri kabisa ukimwona anatembea unaona ni kondoo wa Bwana anatembea. Wako hivyo. Wako hivyo.
Amina.
Hizo ndo riba. Lakini riba halisi alikuwa anamaanisha watu wanaokopesha fedha kwa riba. Mimi najua watu wengine watu wa dini. By the way, wawili nao wajua ni watu wa dini. Aidha ni wachungaji. Kazi yake anaenda kwa yule anakopa milioni, akishamaliza anachukua 200,000 anamkopesha yule, anachukua 200,000 anamkopesha yule, anachukua 500,000 anamkopesha yule, kila mtu anamrudishia riba. Kwa hiyo kwenye ile milioni deni lilikuwa linasubiri huku la milioni. Tayari ashakusanya tu riba riba hapa na hapa ambayo ni kosa kabisa hata kama zingekuwa ni hela zake. Na juu yake ni mtu anajiita mtumishi. Mungu anakataa kabisa hiyo hali. Baadaye anajikuta kwenye ile milioni amepata labda riba ya 400,000 au 300,000 au 200,000. Lakini baadaye unaweza kukuta anatapeliwa na wale aliowakopesha ile milioni akaanza kuitafuta ailipe kwa hela yake. So hakuna baraka ya Mungu.
Amina.
Siku ya mwanzo atadanganyika, ataona ni kama yule Abunuwasi. Abunuwasi mnakumbuka habari za Abunuwasi? Abunuwasi alienda akachukua sufuria la mtu. Sawa? Akaenda kwa mtu akaazima sufuria. Akatumia, baadaye akachukua sufuria akaleta kasufuria kingine kadogo. Akamrudishia akasema bwana sufuria limezaa. Ah, jamaa akasema safi kabisa. Kumbe amemwekea mtego. Siku nyingine akazima sufuria kubwa ambalo lina gharama thamani yake ni kuliko hizi sufuria zote mbili na kale kadogo alikotoa. Baadaye akamwambia akasema bwana ile sufuria ya kwanza ilizaa, hii ya pili imekufa ndugu yangu. Kapotea. Kwa hiyo huku mwanzoni unaweza kufikiri kwamba unatengeneza faida, unatengeneza riba, kumbe uko unatengeneza unatapeliwa.
Amina.
Lakini tukikaa katika udogo wa kadiri ya riziki yetu. Mimi naungana na wale watu wanasema fanya kazi kama hutakufa milele. Lakini vile vile yaishi maisha kwa adabu kama vile utakufa kesho.
Amina.
Kwa kazi ishi kama fanya azifu kwa sababu usipo hata ukifa kesho kuna watu wengine utakuwa kwani tunaishi kwa ajili yetu peke yetu? Fanya kazi kama hutakufa milele. Ukitokea ukafa leo jioni basi kuna mwingine atafaidi. Soma katika kitabu cha Mithali hiyo hiyo tuko kwenye Mithali 28. Hem turudi pale mbele, turudi kushoto zaidi. Mithali 20:21 nasema. 20:21 nasema. Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake hautabarikiwa.
Amina.
Urithi ni taswira tu kwamba ni kama mali au vitu vizuri ulivyopewa na watangulizi wako, labda ni mzazi, ni mlezi, mtu yote ambaye amekupa kitu. Anasema ule urithi ule unaulazimisha lazimisha. Na mfano mzuri ni mwana mpotevu. Kwenye Luka 15 huo kuna mwana mpotevu. Babake alikuwa bado kijana kabisa, nafikiri hata kustaafu alikuwa hajastaafu. Kama ningefanya kazi. Akasema nipe urithi wangu baba. Mimi Nimetosha, nipe urithi, nishakuwa mtu mzima na miaka 18, nipe kila mtu na ajitegemee. Baba naonekana akasema mwanangu sasa nini? Anasema bado anasema nipe au la nijiondoke. Baba akachukua vilivyo baba akapiga mahesabu akasema urithi wako ni huu hapa. Akampa. Kama akaondoka. Hakukaa muda mfupi. Mali zake zote akafilisika, akaanza kula mashudu ya nguruwe. Baadaye akasema nitarudi kwa baba yangu. Ni somo lenye ubaya na uzuri ndani yake. Ninachotaka kusema hapa ni kujaribu kupata urithi kabla. Leo hii kuna usione labda halijatupata. Kuna leo hii kuna mimi najua watu wenye mali ambao watoto wao wanawawinda wawaue ili kusudi wachukue zile mali kabla. Watu wazima mliopo jamani mnasemaje? Haipo. Ipo. Mimi najua mzee mmoja ambaye alichukua, alikuwa na vijana watatu. Nishasikia habari zake. Hayuko mbali. Vijana watatu. Alikuwa na vijana wawili nadhani na binti. Inabidi achukue zile mali zote aziandike kwa binti yake. Vinginevyo wale wakaka walikuwa wanataka kuzichukua kabla baba hajaondoka. Lakini bado walizitafuta. Mimi najua mtaa huu tunapokaa kuna kijana sijamtaja jina mnisamee. Kwa hiyo sisemi umbea. Lakini kuna kijana nimesema mtaani kwa maana kwamba sio kitu cha kwenda, huhitaji kutembea maili na maili kupata tabia za namna hiyo. Siko jirani yako ulipo. Alikuwa na kesi na baba yake kuhusu kiwanja cha urithi wake. Baba anasema okay, hiki kiwanja sawa nimekupa lakini huwezi ukakiuza. Sababu ya urithi sio kuchezea chezea. Maana yake nikikurithisha wewe na wajukuu wangu kupitia kwako waje wafaidi. Wewe unataka uuze uende ukawahudumie malaya zako. Anachosema, anasema ili somo linahusika vipi na punje ya haradali? Inachosema ni mtu anajaribu kutafuta vitu vikubwa, anatafuta analazimisha urithi, anafanya nini ili kusudi tu jina lake liwe kubwa, ajitutumue.
Amina.
Ajitutumue. Tusome kitabu cha Mithali 13 mstari ule wa 11. Ya, mstari wa 11 anasema hivi. Mali iliyopatikana kwa haraka haraka itapungua, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Kama kuna mstari unataka kuondoka nao ukasema kwamba mstari leo nimesikia mingi natafuta mmoja, hebu ondoka nao hapo. Mali iliyopatikana kwa hatua hatua, pole pole, kidogo kidogo, hiyo itadumu, Mungu ataibariki. Yaani unaona kwamba muktadha uliomo mle ni udogo, ni subira. Mbegu ya haradali, chembe ya haradali, punje ya haradali ilipitia katika subira, ilikubali kuanza ikiwa ndogo, yamkini ikaendelea kuwa ndogo, ikachipua ikiwa ndogo, lakini hatima kule baadaye. Sidhani kama kuna tofauti kati ya hoja hii ya mali iliyochuma kidogo kidogo, baadaye inakuwa nyingi, baadaye inabarikiwa, baadaye inadumu. Wewe waambie kuna mali nyingine zinakusanywa na mtu hazidumu miaka 10. Ile familia inafilisika, inapotea. Inaweza kawa ni fedha, inaweza kawa ni ng'ombe, inaweza kawa ni majengo, inaweza kawa ni viwanja. Ukaambia watu walikuwa matajiri ukawaambia usikubali. Kwa sababu hawakupitia katika chembe ya. By the way, chembe ya haradali taswira yake ni wokovu. Tutaona mwishoni. Lakini ina reflect, ina aksi na maisha yetu ya kila siku. Si kama unajifunza labda. Some kutoka katika kitabu cha Luka mlango ule wa 3. Tumetoka kwenye Agano la Kale, turudi kwenye Agano Jipya. Luka 3:12 anasema. Au Luka 10, Luka 3:12 anasema. Nimesema Luka 12 mpaka 14 anasema. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, "Mwalimu, tufanye nini sisi?" Akawaambia, msitoe kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao akamuuliza wakisema, "Sisi nasi tufanye nini?" Akamwambia, msimdhulumu mtu wala msishtaki mtu kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Hoja nilikuwa naitafuta hiyo. Mtu taswira ya mbegu ya haradali, chembe ya haradali ni kule kutosheka. Wewe ngombe hakuna kiwango, hakuna kiasi cha pesa kinachomtosha mtu. Hakipo. Niambie ni milioni ngapi? Ni bilioni ngapi? Hakipo. Leo hii kuna watu hapa kataja watu wawili waajiriwa wa aina mbili. Kataja watu wa TRA na wa mapolisi. Askari na nini na mtoza ushuru. Lakini njoo hata kwa watu wengine. Labda ni watu wa ardhi, labda ni DAWASA, labda ni TANESCO, labda ni NIDA, labda ni nani. Kuna watu wanaajiriwa leo anataka kesho awe na gari na sio kwa mshahara wala sio kwa nini, ni kwa ubadhirifu, wizi, uonevu, rushwa na vitu kama hivyo. Huko nako lazima tukuseme.
Amina.
Mungu anasema tuna tabia kulazimika kutosheka na tunachopewa. Mungu anambia tukitosheka na kidogo tutapewa kikubwa. Anasema ukiwa mwaminifu katika lilo dogo utaongezewa na lililo kubwa.
Amina.
Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 14 anasema hivi. Tuko kwenye Luka 3 pale. Kwa 14 anasema hivi. Ndio mstari ule wa 7. Akamwambia mfano wa wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti. Tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema tusitafute mambo makubwa makubwa. Tusile rushwa na kufanya ubadhirifu tu ili kusudi tupate mafanikio, faida ya aibu. Na hapa ni huko duniani, tuje kwenye kitu kinaitwa watu wa madhabahuni. Unakuta mtu huduma yake yote imejengwa juu ya fedha. Kristo tu ni kisingizio, ni kifungashio. Kristo ni kifungashio. Ili kusudi usione, unajua ukinunua mali, ile mali una vitu unafungiwa ili kusudi watu wasione umebeba mkate, umebeba nini. Unaweka kwenye mfuko, si ndio? Yaani wasione kwamba wewe uko pale unaiba kwa jina la imani. Wanaenda wanafunika kidogo na jina la Yesu Kristo, wanaweka na vimisalaba kwenye jengo lao. Lakini ni nyumba ya wanyang'anyi.
Amina.
Ni nyumba ya wanyang'anyi. Mstari wa 7 anasema akawaambia mfano wale walioalikwa. Alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema ukialikwa na mtu harusini usiketi katika kiti cha mbele, isiyo kwamba amealikwa mtu mwenye kustahi kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kuambia mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya watu walioketi pamoja na. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Amen.
Wewe mbegu ya haradali, punje ya haradali inatumia mfano huu. Inajidhiri, inakuwa ndogo ndogo ili kusudi hatimaye ikwezwe. Na hiyo sio punje kama punje, ni ufalme wa mbinguni. Unakuwa mdogo ili kusudi hatimaye uwe mkubwa.
Amina.
Tunaabudu katika maeneo madogo ili kusudi hatimaye tuwe katika maeneo makubwa ya Mungu wa mbinguni. Ndio maana hili neno. Na sio rahisi kulielewa kirahisi. Yaani nakwambia kuna watu wakisikiliza hivi ninavyowahubiria, si ndio? Kila kitu kinapita juu ya kichwa chake. Haelewi kabisa. I can assure you. Na mifano tunayoitoa hataelewa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini hao hawakujaliwa. Inapita juu ya ufahamu wao.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, nilifikiri nishamalizana na Agano la Kale lakini bado ninaenda huko tena. Yeremia mlango ule wa 45 anasema mstari wa mwisho pale. Mstari wa 5 anasema hivi. Je, unajitafutia mambo makuu? Unatafuta mimbegu mikubwa mikubwa, unatafuta kanisa kubwa, unatafuta vitu vikubwa vikubwa. Ndicho anachouliza. Je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute. Ushauri wa neno la Mungu. Sio mtu mwenye kutafuta vitu vikubwa. Sio mtu wa kutafuta vitu vya mbele sana. Usiwe mtu kwenye grupu ndio unatakiwa uonekane ndio una hekima ndio unajua kila kitu. Hapana. Wakati mwingine inatosha kukaa kimya. Je, unasema makuu? Usiyatafute kwa maana tazama nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, asema Bwana. Lakini roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pako, mahali pote utakapokwenda. Nakwambia usipodanganyika na mambo makubwa makubwa, maisha yako nitayasalimisha.
Amina.
Amina. Usipohangaika na mambo makubwa makubwa na sifa kubwa kubwa.
Mm.
Leo hii kijana anaenda kuoa, haoi tabia, haoi imani, haoi nini. Anaoa masters. Degree ndo zinaangaliwa.
Amina.
What is the relationship? Kuna uhusiano gani moja kwa moja? Anasema usijitafutie mambo makubwa kwa sababu yatakufikisha pabaya. Hoja mwisho anasema wokovu ni taswira ya mbegu au punje ya haradali. Tumekuwa tunaangalia katika muktadha wa maisha ya kawaida ya kila siku. Hebu tuangalie katika muktadha wa wokovu. Usichoke. Tuko tunamaliza mistari mitatu tu. Mitatu tu. Tulikuwa kwenye Luka, tutakaa kwenye Luka na Mathayo sehemu mbili tu tutakuwa tumemaliza. Anasema Luka 17 anasema hivi. Ushachoka?
Hapana.
Wenzenu mimi nishachoka. Niambie huko. Luka 17 anasema hivi. Soma mstari wa 5 wa 6. Anasema hivi. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungaliwatii. Unaona kwamba Mungu bado alipokuwa anaongelea amani, imani ndiyo taswira ya wokovu. Aliendelea kuilinganisha na kitu kidogo kidogo tu. Anasema yani hamuhitaji imani kubwa. Unahitaji kuwa kwenye kanisa ambalo wanakuambia wanafufua watu. Kuna kanisa wanakuambia wanafufua. Hana hata mtu hata mmoja kwa muda wa miaka 20. Lakini ukiangalia idadi ya mabilioni ya pesa aliyokusanya. Lakini wanadamu yamefumbwa kwenye macho yao. Sema baba. Wanashinda pale kama mazuzu.
Amina.
Eti wamefufua. Nataka kusema ni kwamba tunahitaji imani ndogo, lakini kwani mbegu ya haradali ibaki vile vile ilikuwa inaongezeka. Tunahitaji tuwe na imani inayoongezeka lakini iliyo ndogo, mfano wa punje mbegu ya haradali. Mathayo mlango ule wa 13 tulipoanzia, tulianzia kwenye Mathayo 13 tunamalizia na Mathayo 13 lakini sehemu tofauti.
Amina.
Mathayo 13 mstari wa 18 mpaka wa 20 anasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni. Huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Yeye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Wewe kwambie, huwezi kuwa na mizizi bila kusoma neno la Mungu, bila kujua kweli ya Mungu. Hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia au mateso kwa ajili ya lile neno, mara moja huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Hebu niambie idadi ya watu ambao Wanalisikia neno alafu shughuli za dunia zinalisonga. Wengi sana. Wengi sana. Na mwisho anamaliza anasema na lile lililoanguka kwenye mbegu kwenye udongo mzuri ndio lile watu walisikia neno kwa uelekeo, nalo huzaa wengine 30, wengine 60, wengine 100. Tunachotaka kuonyesha ni kwamba haya mambo alikuwa anafundisha, alikuwa anaongelea habari ya ufalme wa mbinguni, anaongelea, lakini bado anatumia mfano wa mbegu yenye kuzaa, yenye kusongwa, yenye kuliwa, kunyofolewa na nini na nini. Nakwambia na kuombea wewe na wewe jizatiti ili kusudi mbegu yako na yangu ziweze kufika kwenye udongo mzuri zizae angalau 30.
Amina.
Amen. Tunasema katika kitabu cha Mathayo hii tuko kwenye 18, tuko kwenye 18, twende kwenye 36 na 30 mpaka 39. Anasema 36. Sema kisha Yesu akawaambia makutano, akawaga makutano akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adam. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Tunaishia hapa. Alichokutaka kusema ni nini? Bado tunaona kwamba mambo ya ufalme wa mbinguni na nini yamelinganishwa na mbegu. Yamelinganishwa na punje, yamelinganishwa na chembe. Lakini hapa kuna chembe za aina nyingi. Kuna chembe za ngano nzuri, kuna na chembe za nini? Za magugu. Wewe kwenye njia zako za Ukristo wako utakutana na magugu.
Amina.
Shetani atamtuma mtu tu akuchokoze kusudi akuondoe katika uwepo wa Mungu. Ataleta ugomvi kati ya mwenza wako ili kusudi muda wote badala ya kuyafikiria ya umoja wa ufalme wa mbinguni mfikirie namna ya kushindana. Lakini tuna msaada. Msaada upo. Basi tutakuwa tumeishia hapa. Leo tumejifunza habari za punje ya haradali, udogo wenye kuleta ukubwa, na mfano wake ni maisha yetu ya kiroho yenye kutuongoza katika ufalme wa mbinguni. Tunatakiwa tuanzie padogo, tutembee padogo, lakini tukijua kabisa kwamba sisi ni wakubwa na hatima yetu ni kuu. Kama tumeishia hapa, Mungu awabariki. Baba wa mbinguni nakushukuru. Tunaomba tunapotawanyika tukatawanyike na wewe, tunaomba ulinzi wako. Wabariki wote waliopo na walioko mbali wenye kupenda kujua mapenzi yako. Mungu tunasema asante, tunaenda kupokea yote. Amen.